Wanakufa kila leo, wanaumizana kila leo. Baadhi ya watu wengi wamekuwa walemavu sababu ya mabodaboda wasiokuwa na nidhamu. Pamoja na hiyo, yote hayo yanatokana na kitu kimoja tu, ukiangalia vizuri sana, kitu ulevi na kutokujua sheria za barabara. Vijana wanafanya tu, akishajua tu kutembeza pikipiki tu anangurumisha na anajielekeza, inaendelea inaenda, basi anaona kwamba amejua yote, aiza amepatia yote. Ijapo hiyo, hichi chombo tunachokitumia ni chombo cha moto, kinatuendesha kenyewe kwa nguvu zao, sio kwamba sisi tunaendesha, lakini kenyewe kinakupeleka kwa nguvu zake. Sasa unapokiendesha umetumia kale kachupa kafupi, sijui mnaita kama sapora ile, wamoja wanaita sapora, wengine sijui wanakali kengine wanaita gilipendo, wengine sijui kuna ile sensa kanyanga ile sijui ya makali sana. Unakuta mtu ako kwenye bodaboda anakuwa aleza alezi, Anakuwa aleza alezi, na watu wa watu ndio unapeleka na maisha yako juu. Ndio maana tunamaliza watu barabarani hapa, ndio maana tunamaliza tunavunja watu mabarabarani hapa. Sasa ndugu zangu vijana, na waombeni, tambueni chombo tunachokitembelea ni chombo gani, sio baskeli. Hiki ni chombo cha moto, na kinaponunuliwa sokoni au tuseme madukani kule, zingine unakuta wanakuja wanaweka mabeki kule. Ina maana kwamba ukikitembeza vibaya utageuka mlemavu. Kuna wengine kingine unakuta ile ile kataloge yake wanakuwekea sanduku ya mwenzetu aliyelala, ndio inawekwa kule. Ukikiendesha vibaya utakufa kesho, utazikwa kwenye sanduku. Ndio nembo zake wanakuja wanaweka kwa ile katalogi ambayo tunaita katalogi. Sasa vijana hawajatambua hiyo. Hebu angalia, unapoangalia jinsi wanapaki mapikipiki hapa barabarani hapa kwenye stendi hapa, zinawekwa zinafunga barabara, entre ya kwenda kule inafungwa, unakuta wana. Sasa tena kuna unyevu unyevu wa maji, alafu mwenzio anapotoka huku au anapotoka upande wa chini ili aingie pale, wewe umeweka geti umefunga. Ina maana unataka ule mwenzako afanye nini? Na pamoja na utelezi wenye kuwa pale ni kufikia kuanguka, anaweza akavunja mkono, anaweza karibu pikipiki ya watu, anaweza akaharibu abiria ambao amewaleta. Kwa hiyo vijana, tubembeleze maisha yetu. Wakubwa wanasema kwamba lombolu chokolwa. Hizi nchi zinanunuliwa si kwa pesa, ni kujibembeleza katika maisha. Usipojibembeleza katika maisha yako ya ujana, bila shaka matokeo yake ndio kupoteza maisha ya mara kwa mara. Kwa hiyo nitoe ushauri huo kabla tujaingia kwenye picha, lakini vijana tujihadhari, tunaleta uharibifu, na ndio maana serikali inatuwekea mikakati, na ile mikakati serikali inapoweka tunaona kwamba serikali ni wajinga, ni kwa sababu ya haya mambo. Huyu mwenzetu amelala hapa, tunasikia amegongana yeye na mwingine. Inawezekana, sitasema kwamba yeye naye alikuwa mlevi. Inawezekana amegongwa na mlevi mwingine mwenye hakujitambua mpaka leo amepelekesha maisha ya mwenzie. Sasa tunachokifanya ni nini? Tunachokifanya ni nini? Ndugu zangu, tujihadhari. Leo hii uangalie mapikipiki mengine hapa. Tulikuwa hapa, hamkusikia? Hamkusikia kule? Pikipiki ilikuja inatengenezwa kwa muundo wake na mlio wake, lakini wanatoboa mpaka ile shampuma inatobolewa, sijue kama ni kwa majivuno ili waharibu watu tempa kwa kutembea barabarani. Ina maana gani? Ile ina maana gani? Utundu wa ujana unatupeleka kubaya. Tafadhali jiangalieni na mjikosoe. Tumsifu Yesu Kristo.
Marehemu Kwa majina yake aliitwa Valeri Kiza M'Membe. Valeri Kiza M'Membe, hayo ndiyo majina yake, wa familia ya Balala Bashinga Wesid, nyumba ndogo ya mtoto. Jina la baba aliitwa M'Membe Baruani. Nasema aliitwa kwa sababu na yeye hayupo, alishatoweka. Jina la mama anaitwa Bokomba Baruti wa familia ya Balala tena Bashiwa Ngano. Alizaliwa hapa Baraka Mshimbake tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka wa 1994. Namba 2, masomo. Marehemu alisoma hadi miaka 2 ya chuo kikuu pale Bukavu, na fani ambayo kwa anafuatia yeye ilikuwa ya uganga, lakini hakumaliza. Namba 3, maisha ya ndoa. Marehemu alioa, alikuwa na mke na walizaa mtoto mmoja wa kike. Mke wake ni wa familia ama ni Mwinyindu. Nne, maisha ya kiroho. Marehemu yeye alikuwa ni Mromani Catholic. Ndio maana mnaona Waromani wako hapa kwa sababu alikuwa ni mshirika wao. Namba 5 ni kazi. Marehemu alijulikana akifanya kazi ya bodaboda. Hii ndio kazi yake kabisa maarufu ambayo alifanya hapa kambini Nyarugusu. Namba 6, magonjwa. Marehemu hakugonjwa. Marehemu hakugonjwa, bali alikufa kwa kifo cha ajali. Pikipiki mbili zigongana, yeye kama bodaboda na mwingine waligongana, na baada ya kugongana marehemu aliokotwa akapelekwa hospitalini pale Mbeni G1, na akapita kwenye uchunguzi, akabainika kuna mbavu moja ambayo ilivunjika, na hiyo mbavu ndiyo ilileta shida. Tujue mle ndani madaktari walikuwa wanaomba wampasue, lakini tuliona haina budi ili waangalie, maana sehemu ambayo mbavu inavunjika inawezekana hata vitu vya ndani vingine vilifanya nini, viliharibika. Na baada ya uchunguzi tu kufika saa 12 jioni marehemu alikata roho kabisa, kawa amepoteza maisha. Basi hapa duniani marehemu aliishi miaka 30 na siku 9, na ukifanya mahesabu sana ya siku zake utakuta ni kama vile siku 10,959. Masaa yake ni mengi tu, tutaki tuchoshe watu sana. Kwa hiyo ndio walifanya hapa duniani. Na sisi kama familia tunashukuru sana, shukuru watu wote ambao wamefika hapa ili kuja kutusaidia kwa ajili ya hii shida ambayo tumeipata. Na tuseme majirani, marafiki, kijiji pamoja na watu kutoka kwenye sehemu mbalimbali. Kweli Mungu awatie nguvu sana, kwa sababu huu umeonyesha kwamba ni upendo mkubwa. Basi tuseme tu kwamba kama familia tunaomba tu Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Ni wechi ni omo. Asante sana.
Kaa vizuri cameraman, kaa vizuri.
Sisi ndo tuna msafara na picha ya jamaa hii hapa, sisi ndo tumebeba msafara na mimi ndo kapteni mwenyewe naongoza msafara. Okay.
Kaa kidogo tu tunaona.